Wanafunzi wa kidato cha nne kukamilisha mitihani yao ya KCSE. Congratulations by the way to all students ambao wamekalia huu mtihani, na vilevile pia congratulations kwa walimu wote ambao pia wamejituma wakati huu mgumu, mvua, kuhakikisha kwamba hii mitihani inafanyika. Congratulations pia kwa maafisa wa polisi ambao pia wameweza pia kujizatiti na kuhakikisha kwamba hii mitihani imelindwa na kufika katika exam centers bila wasiwasi wote. After exams, kama kawaida, huwa tunakwenda katika marking. Tukishamaliza marking, results zinatoka. Tukishamalizana na results pale vile, in the next like 2 months, 3 months, tunakwenda sasa katika university selection.
Ndio.
Watoto wetu kujiunga na vyuo vikuu hapa nchini Kenya na vilevile pia kujiunga pia na vyuo vinginevyo hapa nchini Kenya. Lakini kama kawaida unapata kwamba ikifika wakati wa selection huwa kidogo kuko na matatizo pale vile, because the universities that we have right now in this country, they are not enough to accommodate the students ambao wanamaliza kidato cha nne.
Ndio.
So unakuta kwamba wanafunzi wengine wanasalia kubakia manyumbani. Lakini hivi majuzi, nikikumbuka very well, ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa Agosti mwaka 2023.
Ndio.
This is the time ambapo Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto alipatiana charter university almaarufu Open University of Kenya.
Open
University of Kenya.
Ndio.
Na hii Open University of Kenya itakuwa ikipatiana kama degrees tano na vile vile pia diplomas katika taaluma mbalimbali.
Ndio.
So this Open University of Kenya ni university ambayo itakuwa pale katika mitandao. Nikuuliza tu this beautiful morning, wewe kama student, je, do you know about Open University of Kenya? Do you know anything about this university? Manake I think this is a good idea ambayo maybe inaweza kucreate nafasi nyingi zaidi kwa wanafunzi wale ambao hawatapata nafasi kwa university zetu hapa nchini Kenya.
Kweli.
Do you know about the Open University of Kenya? And then what I know, chochote ambacho kinafanya shughuli zake katika mitandao huwa pia kiko na physical office. Kwa mfano Google shughuli zake ni katika mtandao, lakini pia wako na ofisi, physical office.
Kweli.
Kwa mfano kama Facebook huwa shughuli zake ni katika mtandao, lakini pia wako na physical office. X na mitandao mengineo. Nikuuliza tu, je, do you think kwamba wasimamizi wa hii Open wamefanya enough katika mitandao so that we can know there's this Open University of Kenya? Can we get more information? Intake maybe imeanza. Where's this office, hii physical office ya university? Nikuuliza tu maswali tu kwa msikilizaji ambao anatusikiliza kwa hivi sasa, because I think it's a good idea.
Yes.
Lakini ni idea ambayo maybe inafaa ifanyiwe kazi zaidi katika ile hali ya kuizungumzia na kuiadvertise na vilevile pia kuiona zaidi katika mitandao yote. Ni maswali tunauliza tu this beautiful morning. Je, do you know about Open University of Kenya?
Ni maswali kichwani.
Ni maswali tu kichwani.
Maswali kichwani.